Mtazamaji wa Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Karibu sana Uhondo TV. Leo nipo na nabii na mtumishi wa Mungu Samuel Moto. Ana mengi sana ya kuzungumza naye na leo tupo naye Uhondo TV. Karibu sana.
Naam, asante, nakushukuru.
Jisikie uko nyumbani.
Naam, nishafika hapa, napata uhondo. Yeah.
Kwa mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama anataka afahamu Samuel Moto nabii, wapi ambapo alianzia safari yake ya unabii mpaka hapa alipo.
Safari yangu ya unabii imeanzia madhabahuni, kwa hiyo inaanzia madhabahuni. Kwa hiyo ukiniuliza madhabahu ipi, nadhani ni somo refu sana na ni muda mpana sana, lakini nimezaliwa madhabahuni, nimekulia madhabahuni, sijawahi kuwa jambazi, sijawahi kuwa kibaka, sijawahi kuwa mchawi kwamba nikaokoka. Nilizaliwa madhabahuni, nimekulia madhabahuni, nimeandaliwa kama Samuel alivyoandaliwa. Naam.
Umesema umezaliwa madhabahuni, umeandaliwa madhabahuni. Kuna mtu anaweza pia akasema madhabahu gani ambapo nabii alianzia? Ingekuwa vizuri ungetuambia kwamba nilianza sehemu fulani, nikatoka pale nikaenda sehemu fulani.
Mimi nimezaliwa kwenye wokovu, kwa maana ya wokovu. Kwa sitaki kutaja dhehebu lipi niliyokuwa, nisije nikafanya matangazo. Tu nilizaliwa kwenye wokovu, mama yangu alikuwa ni ameokoka, kwa hiyo alianza kunifundisha huduma nikiwa mdogo. Mpaka nilipofikia nikakutana na Yohana wangu Mbatizaji. Yani kuna kwenye maisha kuna mtu mmoja unamhitaji ili abadilishe maisha yako. Kama Yesu alivyomhitaji Yohana ili mbingu zifunguke, ndipo Mungu aliponikutanisha na baba yangu mmoja tunamuita KV 400, grade ya taifa, the professor of prophets, the seer one, Frank Julius Kilawe. Kwa hiyo ndiye ambaye alipokuja kuniidhinisha rasmi kuanza hii kazi, lakini nimeanza kazi toka nikiwa mdogo. Naam.
Niseme asante sana. Na una mkutano tarehe 27 pale Mpwapwa, na kitu gani ambacho umewaandalia wakazi wa Mpwapwa?
Sio kitu ambacho nimeandaa. Mungu amenipa majibu kwa ajili ya kwenda kuwapelekea wanampwapwa. Kwa hiyo kuna majibu ya wanampwapwa. Unajua watu wengi sana wanapenda kuomba lakini hawana majibu. Lakini huwa naambia kitu kimoja kwamba kama yupo mtu wa kuomba basi yupo Mungu wa kujibu. Yako majibu ambayo Mungu amenipatia kwa ajili ya wakazi wa Mpwapwa. Najua yako mambo mengi yataenda kufanyika makubwa na ya ajabu. Najua watu wamezoea tu kwenda kuwahubiria watu waache dhambi. Mimi najua dhambi kila mmoja anaifahamu. Hakuna asiyejua dhambi. Mtazamaji unanisikia, unanitazama, hakuna mtu asiyejua dhambi. Na ni kwa sababu gani dhambi nyingi pia zimetokana na umaskini? Kwa hiyo yako majibu ambayo yataenda kujibiwa. Kuna watu wana maombi ya kupata fedha, kuna watu wana maombi ya kupona, watu kuna maombi ya kupata kazi, watu kuna maombi ya kuzaa, kuna maombi ya kila aina. Yako majibu Mungu ambayo amenipatia. Kwa hiyo naenda kupeleka majibu. Na
Hujapata maombi mengine nje ya Mpwapwa hapa Dodoma, labda tungetarajia, kwa sababu watu wengi wanapenda kuanza nyumbani alafu wanatoka. Kwa nini umeamua kwenda kuanza Mpwapwa badala ya hapa nyumbani?
sijaanza Mpwapwa, ila naenda Mpwapwa, ila niko hapa Dodoma makao makuu. Tuko area A karibu na uwanja wa ndege wa Dodoma mjini. Kwa hiyo ukienda area A kwenye shule moja ya ukumbi wa Umonga Sekondari, tuko pale tunamtumikia Mungu kwa viwango vya juu sana. Kwa hiyo hatujaanza kule Mpwapwa, ila tuko hapa, ila tunaelekea Mpwapwa na tunaenda tunarudi.
Mkutano, nasemea mkutano.
Mkutano tulishaanza Kibaigwa. Tukaanza Kibaigwa, tukafanya mkutano mkubwa uwanja wa Bwawani. Tulifanya mkutano mkubwa sana. Kwa hiyo sasa ni zamu ya Mpwapwa. Na hii ni kwa sababu yako maombi mengi sana. Na nikawa namuuliza Mungu kwa nini watu wengi sana wanaomba niende kila sehemu. Na yako maombi ya watu wengi sana. Hata nabii njoo huku, njoo huku, njoo huku, lakini siendi kwa sababu wametaka, naenda kwa sababu ninapopewa majibu ya watu fulani ndiko nakoelekea. Yako maombi mengi mpaka Amerika, UK na sehemu nyingi sana, lakini hatua kwa hatua tutafika huko kote. Najua watu wanatamani kuniona na wengine wanapata neema kuniona. Naitwa Nabii Moto. Naam.
Inawezekana maombi yanakuwa mengi kwa sababu ya moto. Jina la mwisho limeishia na moto. Niliona clip moja ya video ambayo ulikuwa moja katika ya mikutano yako.
Kuna mama alikuwa na mtoto pale, mtoto amevimba mkono na ukawa unamtolea huduma. Unawezekana wazazi wanapofika kwako wanakupa historia kidogo ya tatizo, ndipo ambapo unawapa huduma. Vile ambavyo mama alikuwa amekuhadithia kuhusiana na yule mtoto, unaweza tukashare story kidogo.
Labda nikusaidie kitu kimoja. Ukienda kwa nabii huhadisiwi. Yaani ukienda kwa nabii, nabii ni jicho la Mungu. Kwa nabii anaona kabla hujasema. Kwa wewe ukija kwangu huhitaji kunihadisia. Utamhadisia mchungaji, mwinjilisti hivi, lakini mimi huhitaji kunihadisia. Kwa kabla hujafika ninajua ulizaliwa lini, unafanya nini. Na kwa huwezi kunipa historia, siko kwa ajili ya historia. Wewe njoo, mimi nitakupa majibu. Kwa hiyo hakuna cha hadithi tena.
Lakini si kuna mwangaza pale ambao labda kuna yeye mama anakuambia kwamba tatizo lilikuwa hivi hivi hivi.
Labda taka kujua tatizo lilikuwaje kwenye huyo mtoto, lakini hakuna hadithi anayokuja nayo mtu. Kwa sababu nabii lazima uone. Nabii lazima uone. Na kwa sababu gani yule mtoto ulimuona vile? Yule mtoto shida ilianzia kwenye familia. Kwa walipotengana baba na mama, mambo ya kishirikina yakaingia. Kwa yule mtoto alianza kuugua kipele kwenye mkono. Unakuta mkono mzima umelipuka. Sasa unaona mambo kama hayo, huyo mtu hahitaji tu maombi, anahitaji majibu. Kwa aliniambia walishaomba sana, walishafunga. Nisikilize, mfalme huwa anaamuru. Mfalme huwa aombe mara kwa mara. Kwa naenda na majibu kwenda kugawa majibu. Kwa watu watapata majibu yako. Kama ulivyomuona huyu mama, alikuja analia, sasa hivi anachekelea na mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani hatunaga historia. Ukiona kuna hadithi bana mchungaji sio nabii ilikuwa hivi, basi ujue sio nabii. Naam.
Kuna wengine wanapewa maneno kabla ya hawajawa, ni tatizo limetokea, lazima mtu mgonjwa anapoenda naye pale lazima aambiwe, lakini imekuwa tofauti kwenu nyinyi. Okay, hongera sana kwa hilo. Pia kuna moja niliangalia, niliona mtu amefika na magongo pale, nikaona ana POP pia mguuni, lakini baada ya muda, baada ya kutia neno pale Nabii Moto, nikaona ametupa magongo, amesimama na anaanza kufurahia, anafurahia kwamba nimekuwa mzima sasa natembea. Watu kama wale huwa wanakuja kurudisha fadhila kwamba nabii umenisaidia, nimepona.
Umeuliza swali zuri sana. Ni wachache. Hata Yesu aliwaponya wale 10, lakini alirudi mmoja. Alafu Yesu akauliza wale kenda wako wapi? Kwa hatufanyi ili watu warudi, tunafanya kwa sababu tuna uwezo wa kufanya. Kwa hiyo tukifanya watu waseme shukrani. Kuna watu wengine unajua kabisa kaja ana shida, umemsaidia, lakini mwisho wa siku ndo atageuka akasema hamna, yule ni Freemason, unajua wale wanapenda fedha. Sasa unajiuliza mtu kaja hakuna kiingilio kwenye pale kanisani. Hicho kiti kakalia bure. Huo muziki umeusikiliza bure, watu wamempokea bure, inawezekana wengine tunawapa na nauli za kuondoka. Lakini anapopona anaondoka. Anaondoka. Kwa hiyo hatufanyi ili waseme asante. Tunafanya kwa sababu tuna wajibu wa kufanya. Kwa hiyo wewe uliyemuona ametembea, bibi anasemaje? Nimewapa mamlaka. Huo ni mamlaka tu. Na tofauti ya wewe na mimi na mtazamaji ni mamlaka. Inawezekana unanifahamu, inawezekana unaniona umbile langu, lakini tofauti ya mimi na wewe ni mamlaka. Mamlaka tunaamrisha. Na ndio maana amekuja na magongo akatembea. Amekuja na kidonda akapona. Mamlaka. Kwa ukifanya kazi, watumishi wa Mungu ambao mnanitazama, usifanye kazi kwa mazoea, fanya kazi kwa mamlaka. Pasipo mamlaka utahangaika. Pasipo mamlaka utalaumu watu. Pasipo mamlaka utachukia watu. Mamlaka yanabadilisha maisha ya watu wengi sana. Tunakuja hapo, najua yako mambo mengi yanaenda kutokea. Yako mambo mengi yanaenda kubadilika. Kuna watu hawazai watazaa, kuna watu hawajawahi kupandishwa vyeo watapandishwa. Kuna nikwambie tu kwamba kuna watu ambao anakuja kabisa unaona huyu mtu kafungwa mikono na miguu. Yaani anapata fedha hazikai. Anakuta mtu ni unaamuru tu dakika moja, kuanzia leo nakufungua maisha yako, na mtu anaanza kupata fedha. Hayo ndio mamlaka.
Unaweza ukawa hauna fedha lakini kuna mamlaka. Nabii hapa amezungumzia kwamba kuna mamlaka, kuna mamlaka yakiachiwa basi kila kitu kinakuwa wazi. Na Mpwapwa anakuja tarehe 27 mwezi huu huu. Kwa hiyo unaweza pia ukajongea. Na nabii, kumekuwa na manabii wengi sana, lakini nimeona kitu cha tofauti kwako. Nashukuru pia leo umenipa neno jipya, mamlaka, ila pia nitatembea nalo. Niliona kuna mtu unamwombea na alikuwa anatoa kitu mdomoni kama Damu hivi, anatoa kitu kama damu, na ulimsogelea, na imekuwa tofauti kwa watu wengine, wachungaji, nani wengine wanakuwa hawamsogelei yule mtu, bali kuna watu wao ambao wanaenda kumchukua, wanaomhudumia. Imekuwa tofauti kwa wewe. Kitu gani cha ziada kiko hapo?
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nimeitwa kwa ajili ya watu. Kwa lazima nasogelea watu. Kwa hiyo ninachokifanya ni kwa sababu watu wapo. Huwezi kuwa nabii kama watu hawapo. Yaani huwezi kuwa kiongozi kama kuongoza hawapo. Kwa ni nabii kwa sababu kuna watu wa kuwatabiria, kuna watu wa kuwaombea, kuna watu wa kuwasaidia. Kwa wale watu wako kwa ajili yangu. Na ndio maana Mungu ameniita sana kwa watu wote. Mara nyingi sana huwa sitaki kusema mimi ni dini gani au dhehebu gani. Lakini najua kabisa kila mmoja anayenitazama ananihitaji. Huenda wewe unayenitazama leo hunihitaji, lakini mama yako, shangazi yako ananihitaji. Mjukuu wako atakuja kunihitaji pia. Kwa hiyo mimi nadhani nafasi au ni fursa hii ya kupata nafasi ya kuniona na kunishikiliza. Ninajua kabisa huenda leo hunihitaji, lakini kesho au rafiki yako, jirani yako ananihitaji. Kwa hiyo mimi niko kwa ajili ya watu, kwa hiyo siwezi kuwa mbali na watu. Lakini pia Mungu anatumia watu. Inawezekana mimi ni nabii, lakini bado wapo watu wako pale wanaweza wakanisaidia. Mfano huko hapa, Mungu amekutumia kwa ajili ya kutengeneza hichi kipindi. Kwa sio malaika ulioshika kamera, au sio malaika ulioshika kamera, ni mtu. Kwa lazima niwe karibu na watu. Kwa kuna tabia, na mara nyingi huwa nafundisha kuwa mtumishi wa Mungu sio shida, lakini una tabia gani? Ziko tabia za kimungu afu na tabia za kishetani. Yaani kuna watu wana watumishi wa Mungu lakini tabia zao ni za kishetani. Kwa hiyo utamjua tu akiwa madhabahuni ataanza kutukana wenzake, atasema huyu Freemason, huyu sio hivi. Hizo ni tabia tu mwanangu, hizo ni tabia, lakini ukweli unabaki pale pale.
Huwa wapo watu kama hawa ambao ni watu wa Mungu lakini wana utabia wa kishetani.
Wako wengi tu. Yaani wako wengi tu kwa sababu shetani ni mwongo. Shetani ni mwongo. Na kuna watu wanasema madhabahuni anaongea uongo. Na kuna mtu anaweza kaniona hapa akasema yule ni Freemason, yule ni mwongo. Tabia za uongo ni za nani? Za shetani. Lakini hujafanya utafiti, huwezi ukazungumza. Sasa unakuta mtu anaongea bila utafiti. Huwezi kumwambia fulani ni mchawi bila kujua kwamba una udhibitisho kiasi gani. Kwa tabia za uongo ni za nani? Ni za shetani. Lakini unakuta kabisa ni mtumishi wa Mungu au ni mtu wa Mungu. Labda nizungumzie mimi niko kulia, maana mimi najua sana ulokole. Unakuta mtu anaenda kwenye chumba chake anasema, Bwana Yesu Baba, ninakuja mbele zako. Hivi unajiuliza kabisa kwenye chumba chako mbele ya Mungu ni wapi? Huenda ulikogeukia ndo mgongoni kwa Mungu. Unaona ni uongo unaanzia kwenye maombi. Kwa ziko tabia ambazo ukiwa nazo huwezi kuona nguvu ya Mungu. Ziko tabia ambazo ukiwa nazo huwezi kufika, na ndio maana unakuta mtu anaanza huduma siku mbili, miaka mitatu imepotea. Ziko tabia nilikuwa nafundisha, hata kwenye ndoa pia kuna tabia za kuwa mke wa mtu, sio mwanamke. Kuna tabia za kuwa mwandishi wa habari, sio hivyo yani, ziko tabia. Kwa hiyo unavyoona nafanya hivyo ndio tabia ya kimungu. Mungu anapenda watu.
Katika maandiko wameandika kwamba siku za mwisho kutakuwa na manabii wa uongo. Manabii wa uongo imeandikwa hiyo katika Biblia. Nadhani pia hata wewe mtumishi nabii umeona hiyo. Mtu atawezeje kwanza kusema huyu ni nabii wa ukweli, huyu ni nabii wa uongo? Kuna watu wawili hapo, kunabidi muumini awatofautishe.
Labda niseme tu, haishii hapo. Biblia inasema watakuwepo manabii wa uongo na makristo wa uongo. Maana makristo ni wengi. Na ndio maana mtazamaji, hakunaga anayesema huyu ni Freemason, huyu anatumia nguvu za giza, mpagani, ni Mkristo. Kwa manabii wa uongo na makristo wa uongo wapo, na mimi sikatai, lakini mimi kwenye maisha yangu sio kukutana na nabii wa uongo. Lakini pia kumjua nabii wa uongo lazima ndani uwe na ukweli, kwa sababu huwezi kujua uongo kupitia uongo. Sinaeleweka vizuri? Shida ni kwamba watu wanatumia akili kuliko kutumia ufahamu. Ukitumia ufahamu ni rahisi kuongoza akili, lakini ukitumia akili ni ngumu kuongoza ufahamu. Kwa hiyo kumjua muongo lazima uwe mkweli. Kwa watu wengi ni waongo. Kwa manabii wa uongo wapo, lakini sio kukutana nao. Mimi niliyokutana naye ni nabii wa kweli na ambaye amenifikisha hapa. Kwa lakini sio manabii tu, uongo pia umekuwa kwa wachungaji, kwa wainjilisti. Mimi nakumbuka wakati imefika mwaka 2000 kuna mtu akasema kabisa, alikuwa ni mwinjilisti mkubwa kabisa. Akasema ni siku za mwisho mwaka 2000 Yesu anarudi. Ni siku 6 za kufanya kazi, miaka 6000. Kwa mwaka wa 7 Mungu anapumzika. 2000 mimi nikatoa hela zangu benki nikaweka mfukoni, nikasema in case Tumeenda mbinguni, Mungu akauliza matumizi na hela zangu mfukoni. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ni mali ya Mungu. Kwa nikaweka hela yangu mfukoni, nikasubiri kama Yesu akirudi. Lakini hajarudi mpaka leo. Nani muongo hapo? Kwa sasa mimi niseme kwamba utapozungumzia uongo lazima ni wa aina gani? Using'ang'anie tu kwamba manabii wa uongo ni kweli wapo, lakini sijajua wewe unawapimaje. Lakini pia hata kama wapo, siwezi kuacha kuwa nabii. Nisikilize, hata kama kuna wanaume shoga, siwezi kukataa wanaume ni kama mwanamke. Nitabaki kuwa mwanaume, mwanaume. Kwa mimi ni nabii wa kweli. Na kama mtazamaji, kama hujapata neema ya kuona nabii wa kweli, basi hii ni neema ya kwanza kukutana na nabii wa kweli, naitwa Nabii Moto.
Nabii Moto amesema kwamba kweli manabii wa uongo wapo, lakini yeye hajawahi kukutana nao. Nabii Moto, katika huduma zako nimeona ukitumia mara nyingi mafuta, maji na chumvi. Hebu tudadavulie hapo tukianza na mafuta.
Kwenye mafuta sijajua shida iko wapi, kwa sababu mafuta hapa nimeamka asubuhi nimejipaka mafuta. Nikienda kula nitakula mafuta. Kwenye gari yangu nitaweka mafuta. Nikipanda ndege natumia mafuta. Kwa kibibilia, Biblia inasema walipowekwa mafuta mizigo yao ilidondoka. Kwa iko nguvu kwenye mafuta. Iko nira, unapotumia mafuta nira zinaondoka. Kwa tunarudi si kwenye chumvi umesema. Chumvi haijaanza kutumika leo, ni kwa sababu tu ya unajua ukiwa hauna ufahamu wa Mungu au ufahamu wa Roho Mtakatifu utapiga vita sana. Na mimi huona unauliza tu, haya ni mafuta, ni chumvi, ni maji, sio sumu hizo, ni vitu ambavyo tunatumia kila siku. Kwa hiyo hakuna shida kwenye kutumia mafuta. Nadhani ni uwezo na ufahamu wa akili ya mtu. Kwa hiyo mtu mwingine ameng'ang'ania siku kwenye Biblia, Yesu alifanya hivi. Nikwambia hivi, ni kweli Yesu alifanya na hakuwahi kufanya. Na sisi tunafanya, hatufanyi kila siku. Tunapewa maelekezo kwamba huyu afanye hivi, huyu afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi. Mtu mwingine anasema Yesu mwenyewe tu jina lake, yeye mwenyewe Yesu anatosha. We, Yesu mwenyewe mwenye jina alitumia tope. Yaani mwenye jina alitumia tope kumpaka yule kipofu. Sasa mimi na shida gani kutumia mafuta, kutumia maji? Na sio mimi naambia Mungu akiniambia hata kama ni petroli nitatumia. Kwamba ili mradi wewe upone. Na petroli ndio itakiwa uikanyage. Kwani usikanyage ukapona? Kwamba mchanga umeona chumvi pale, nadhani umeona yule pale. Tulimwaga chumvi chini. Tukaiombea, watu wakakanyaga chumvi. Unaona matokeo? Watu matasa walizaa. Watu wenye mikosi, watu walikuwa wapate ajira, watu ni chumvi tu amekanyaga chumvi. Nirudi kwenye pointi yangu. Ufahamu ukiongoza akili unafanikiwa, lakini akili ikiongoza ufahamu na feli. Na ndio maana kuna watu wengi sana wana akili ya kusomea biashara lakini hawana ufahamu kwenye biashara. Unakuta mtu akasomea mifugo, akasomea kilimo, ameenda mbali lakini hawezi kulima tuta la viazi, tuta la mihogo, hawezi kulima. Kwa sababu gani? Ana akili ya kusomea lile jambo lakini hana ufahamu kwenye hilo jambo. Kwa sababu mtu yote anayeandika kitabu au anayefanya kitu anatumia ufahamu, sio akili. Na ndio maana kutumia chumvi, kutumia maji, anatumia ufahamu wako. Na nikwambie kitu kimoja. Ukiwa shule madarasa ya chini huko, sawa? Unapotaka kufanya hesabu, uruhusi kutumia calculator. Lakini ukisonga juu kule unaruhusiwa kutumia nini? Calculator. Kwa ni level. Kwa hii level tunaifanya hii sio darasa la saba. Hii ni level ya juu sana. Kwa hiyo kuelewa ni ngumu mpaka uende ufike hatua ya kufikia huko. Kwa hiyo kama kitu ukijui, uliza. Mafuta, chumvi sio sumu hiyo. Ni kwa sababu tu ya ufahamu. Na bahati mbaya sana wanaopiga kelele, hata ukimwangalia anafanya kazi miaka 10 hana maendeleo. Yaani yeye kalizika na gari ya mkopo, anaona maisha yameenda. Kumbe liko jambo, watu walikanyaga chumvi wakapata magari. Walikanyaga chumvi wakapata nyumba, walikanyaga chumvi. Yaani ni kukanyaga tu, yako mamlaka. Asema nani? Ni nabii. Alienda akaweka chumvi, kulikuwa na nchi inazaa mapoza. Kwa iko, yaani unatumia wapi? Watu, kuna watu mikono yao inazaa mapoza. Yaani kuna mtu akiolewa anaachika, mwingine akioa anaachwa, mwingine akipata kazi anafukuzwa. Kuna mapoza kwenye kazi. Kwa hiyo alipoweka chumvi mapoza yakaondoka. Kwa hiyo tunapozungumzia chumvi, hatutumii kwa sababu tumeiona tu ni chumvi. Lakini shida kubwa mtangazaji, sio chumvi, sio maji. Shida ni kwamba mtu mwingine anambia kwa nini mnauza? Hivi kuna sehemu unagaa bure chumvi. Hata wewe utoke nyumbani kwako ukaombe chumvi utapewa bure. Kwanza haiuzwi, watu wanachangia. Mimi nizungumza labda wanaouza ndio wanaouza Biblia. Yaani Biblia unauza neno takatifu. Yaani utakatifu unaouza. Hapo ndo penye shida. Mimi nadhani pa msingi tungeanzia kwenye Biblia zinauzwa. Tungegawiwa bure kwa sababu lengo si kumjua Mungu. Na Mungu si ndio muumba wa vitu vyote. Lakini kwa nini tunauziwa? Ufahamu. Mtu mwenye ufahamu yako mambo mengi sana. Ukiwa na ufahamu viko vitu vingi sana vitakusaidia. Nikwambie kitu kimoja. Musa wakati ameenda kwa Farao, Akakuta watu wamegeuza kuwa nyoka, wakaweka wale nyoka. Angalau ufahamu alionao. Mkononi alikuwa na fimbo, ila ungekuwa ni wewe unayenitazama, ungetumia ile fimbo kuwapiga wale nyoka, wangemng'ata. Huenda hata nyoka wangeingia kwenye gauni la Musa. Lakini akaona hawa ni nyoka. Ufahamu ukaja, fimbo yako igeuze kuwa nini? Nyoka. Kwa hiyo ile fimbo ya Musa ikameza nyoka wote. Ni nini hiyo? Ufahamu. Kwa issue ni ufahamu, unafahamu kitu gani? Sasa kuna watu wamekariri tu Biblia. Yaani amekariri Mwanzo mpaka Ufunuo, lakini ameshindwa kufunua maisha yake. Unakuta mtu anafunga na utafuta uso wa Bwana. Wa kwako tu mpaka utumie kioo kuona. Bwana utaona saa ngapi? Uwe na ufahamu. Sehemu ya gereji ya kuwatengeneza watu. Yaani kanisani ni sehemu ambayo watu anatakiwa watengeneze watu walioharibika, watu ambao wanatumia madawa. Kanisani ni sehemu ya kuwasaidia. Amepambana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mungu ambariki sana. Lakini kanisa itakiwa lianze kufanya hili jambo. Lakini kwa sababu kanisa limewatenga, leo ukienda mtu kavaa kimini, atatolewa nje. Pale sio patakatifu, pale ni garage. Garage zinaingia gari zote mbovu. Lakini kama kanisa utafanya parking, ndio maana vijana hawataki wokovu. Na kwa nini hawataki wokovu? Waliookoka hawana matokeo.
Sikia, umeweza pia kutazama maneno ya Nabii Moto. Tarehe 27 ana mkutano pale mkubwa kabisa Mpwapwa. Neno la mwisho kuhusiana na mkutano huo ambao utafanyika pale Mpwapwa tarehe ya 27.
Labda tu niseme tu kwa wakazi wa Mpwapwa. Wakazi wa Mpwapwa, hii ni neema. Hii ni birika limetibuliwa. Usiache kufika kwenye uwanja wa Mgambo, ule uwanja wa mpira. Najua hautatosha, lakini kwa sababu tunaanza, hebu wahi mapema, wahi mapema, wahi mapema. Iko neema. Huenda umeombewa kweli kweli, huenda umetabiriwa kweli kweli. Nisikilize, kila kitasa kina funguo yake. Mungu amenipa funguo ya kitasa chako. Fika tarehe 27 kwenye uwanja wa Mgambo Mpwapwa. Natamani kukuona, natamani ukibadilika, natamani pia maisha yako ukiishi kwa furaha, kwa sababu mtazamaji, umeshaumbwa, hautaumbwa tena. Yaani hautageuka tena, uje uumbwe tena. Tumia nafasi hii, acha kuteseka. Mungu hajakupangia hayo. Ni kwa sababu tu ya uko ufahamu au yako maonezi ambayo shetani amekuonea au baadhi ya mafundisho mabaya mabaya ambayo yamekufanya sasa uishi kama mtumwa. Na bahati mbaya sana watu wengi sana ambao wameokoka wanaishi kama wapitaji. Nisikilize, tumepewa kumiliki hapa. Mungu abariki. Ni unapokuwa Dodoma, mkazi wa Dodoma hapa, hakikisha unafika kila Jumapili. Kila Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi tuko kwenye ukumbi mkubwa kabisa, ukumbi bora kabisa Dodoma hii. Tuko pale Umonga Sekondari. Kwa usiache kufika. Yako maombi ya kila mmoja. Yaani pale tunakutana na kila mmoja, mpagani, mwenye dini, asiyekuwa na dini, kwa sababu pale tunatoa majibu. Sijaitwa kwa ajili ya kupeleka dini, nimeitwa kwa ajili ya kujibu mahitaji ya watu. Kwa mkazi wa Dodoma, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa. Ninajua ukija maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Shalom shalom.
Ukienda maisha yako yanaweza yakabadilika kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Mimi naitwa Fadhili Komba. Leo Uhondo TV nilikuwa na Samuel Moto ambaye yeye ni nabii. Tarehe 27 amekwambia kwamba ana mkutano mkubwa sana ambao utafanyika pale Mpwapwa. Ukitoka hapo atakuja kutuambia kwamba sehemu nyingine ni wapi. Tunaweza tukaenda UK pia. Story tukafanyia UK, tukazungumza naye UK. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, unaendelea kufuatilia kila kitu ambacho sisi tunakusogezea. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Kesho nayo ni siku.